Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria Tanzania, amani iwe pamoja nawe. Ninakukaribisha katika mahojiano maalum kabisa na Sista Pia ambaye ni sista wa shirika la Misericordia hapa Tanzania, ambapo yeye anakaa hapa makao makuu ya shirika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Sista huyu ana historia yake na ametamani pia kutushirikisha jinsi ambavyo alijiunga na shirika, amepata nini. Ni kama safari yake ya wito, kwa sababu ni moja kati ya masista wa, tunasema kwamba ni hatua ya pili. Wale wa kwanza walioleta umisionari wa shirika hili hapa Tanzania, tayari Mungu amekwisha kuwapenda zaidi. Ni imebaki sasa ungwe yao, ambapo sasa walitumwa kuja Tanzania kwa ajili ya kuleta imani hii na kueneza shirika hili la Misericordia. Moja kwa moja sister atatuambia jina lake, anaitwa nani? Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana kwa utumishi wa zaidi ya miaka 60 ya utawa.
Kabisa. Watanisherekea miaka 60 na furahi Mungu ameniweka mpaka sasa.
Ndiyo.
Nafurahi sana.
Haya, sister, wanatamani kufahamu jina lako hasa, unaitwa sister nani?
Mimi naitwa Sister Pia Imelda.
Ndiyo.
Kwa wakati tukiingia shirikani tunabadilishwa jina na nafurahi kuibeba mpaka sasa, lakini jina langu la ubatizo ni Sister Aurora, maana yake alfajiri.
Ndiyo.
Kwa sababu katika ilikuwepo wimbo fulani kwetu, wimbo Alfajiri, Mama Bikira Maria wa Alfajiri, na baba yangu alikuwa anapenda sana ile wimbo.
Alfajiri. Ndiyo.
Walipokuwa vitani, aliposikia kwamba nimezaliwa, anasema mtoto wangu lazima aitwe Alfajiri, Bikira Maria wa Alfajiri.
Ai. Hongera sana.
Kwa hiyo nimepata jina la ubatizo, jina Aurora Alfajiri.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Tumezaliwa watoto 7, mimi nilikuwa watano.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu baada yangu amkazaliwa wavulana wawili, lakini mimi kati ya wawili wanaume na katikati ya wanaume tena mimi nilikuwa mama, nilikuwa mtoto wa pekee. Kwa hiyo baba yangu alikuwa ananipenda kwa namna ya kipekee.
Ndiyo.
Alitoka vitani, alikutoka vitani miaka 60, ilikuwa mwaka 1000, yani 65, ilikuwa mwisho wa vita.
Ndiyo.
Kwa hivyo alinibeba wananibeba kwa furaha sana.
Safari ya maisha ya Sister Aurora imeanza na upendo mkubwa kabisa baba yake ndio hasa pengine ulimvutia hadi yeye kutamani kujiunga na shirika hili. Sister, hebu tuambie kiu yako hasa ya kujiunga na shirika ilikuwa ni upendo wa baba pekee au kuna kitu kingine ulikipata au ni kwa sababu ya hilo jina la Bikira Maria?
Bikira Maria nafikiri amenisindikiza, na pamoja na sala ya wazazi wangu walikuwa Wakristo ni imara, imara kabisa.
Wazo, ndio.
Mimi naona Bikira Maria amenisindikiza hatua kwa hatua, ingawa nilikuwa mtundu sana, mtundu sana, mpaka mama yangu alisema, wewe mbona tofauti ya watoto wengine, kwa nini uko mtundu namna hii? Lakini baadaye sijui sala, sadaka ya wazazi, nimesema nahitaji huruma ya Mungu nikubadilisha, nisitoe uchungu kwa wazazi wangu.
Ndiyo. Ni kweli.
Na kweli naona nilikuwa nafuata kwaya, kwenye kwaya mimi sikuwa na, lakini naona kwa namna ya kipekee nimeona Bikira Maria nguvu kabisa. Basi nahitaji huruma. Siku moja nilikuwa naenda kwa masista wa huruma parokiani, na huruma, jina la huruma imenivuta kwa namna ya kipekee.
Ndiyo.
Sema Mungu, mimi nahitaji huruma ya Mungu, nibadilike, nibadilike kwa huruma, nipe huruma.
Ili niweze kubadilika.
Na kweli basi baadaye nikavutwa, nikaitwa kwenye ritiriti ya vijana. Nilikuwa na miaka 14, sijui 13, 14, umri ya ukorofia watoto ni kawaida.
Mafungo. Ndiyo.
Lakini nimevuta kwa namna ya kipekee huruma. Wote tunahitaji huruma ya Mungu, na mimi nahitaji huruma, na mimi napenda kupeleka huruma hata kwa watu wengine. Utanisaidia namna gani Mungu wangu? Kumbe amenionyesha picha ya Baba Carlo na Mama Vincenza. Huyu Bikira Mama Vincenza ameniona kwamba nahitaji huruma yake, anisaidie. Hapo ndio Mama Vincenza ndio amenisindikiza. Nikaenda nyumbani, Baada ya rikiriki nikaenda nyumbani sema, mama samahani, mimi nilikuwa nafanya hata kazi ya usiku, naenda kusoma alafu mchana naenda kwenye kiwanda kusudi nipate chochote kwa masomo, kwa sababu hatuna, tulikuwa maskini nyumbani kwetu.
Ndiyo.
Kwa hivi nimesema mama, mimi naacha kila kitu, kiwandani siwendi tena, naenda kwa masista.
Ndiyo.
Mama yangu sema huyu tundu wake huyu wataniaibisha kabisa, ataniaibisha, hiyo naenda shirikani alafu baadaye atoke.
Mm. Eh.
Hapana.
Eh.
Basi nikaenda nikaacha kila kitu, nimeacha rafiki, nimeacha tena. Nilikuwa na mchumba alikuwa ananifuata, sio yeye, ni mama yake alitaka kufunga ndoa, nifunge ndoa na mtoto wake, lakini sema samahani, mimi naacha kila kitu, nimeshapata mchumba mwingine, bai tafuta mwingine, mimi naenda kwa masista.
Ndiyo. Mm. Kwa mchumba wangu Kristo.
Basi nikaenda huko nikafurahi, nikafurahi.
Ehe. Mm. Ukapata amani.
Masista wa Misericordia, masista wa huruma, amenionyesha huruma.
Mm. Mm.
Kwanza Mungu amenionyesha huruma ya kipekee kwa njia ya kupeleka kwa Mama Vincenza na Baba Carlo. Kwa kweli mimi hapo hapo ndio nikapata nguvu ya kusema sasa kazi yangu ni kusema Mungu asante kwa huruma unipatia, alafu nipeleke huruma kwa watu.
Ndiyo. Mm. Mm. Kwa wengine.
Ndio safari
Ndio safari ilianzia hapo. Hii ilikuwa ni mwaka gani?
ilikuwa 63, alafu 63 ndio nikaacha, nikaingia shirikani moja kwa moja, nilikuwa postulanti aspiranti, alafu baada ya 25 nikaweka naziri.
Mm. Ndiyo. Mm. Nadhiri. Mm.
Baada ya miaka miwili, kwa sababu ndugu yangu jamaa, tulikuwa na misionari wengine, baba ya baba ndogo alikuwa misionari Kongo,
Mm. Mhm.
alafu dada mama ndogo tena tulikuwa na misionari.
Ndiyo.
Wasema mimi nataka kuwa misionari, nikaomba kwa mama mkuu wa shirika unifanyie niwe shirika.
Mm.
Kumbe ndugu yangu ambaye alikuwa Komboni, kwa nini ufiki misionari kwenye shirika letu?
Ehe. Ehe. Ehe.
Amesema mimi nimevutwa Misericordia, huruma.
Ndiyo. Mm.
Kwa hivi basi hapo nikaomba sasa.
Safari ikaanza. Mm.
Baadaye mama kusema wewe na miaka miwili tu ya unaziri kwenda misionari, lazima uombe ruhusa kwa wazazi. Nikasema wazazi wangu hamna shida.
Hawana shida eh.
Nataka. Baada ya miaka miwili ya naziri nikafika Tanzania.
Eh. Ndiyo. Mm. Mwaka gani huo?
Ilikuwa 67 ambayo bado anajenga kanisa kuu hapa.
Ndiyo. Mm. La Dodoma.
Hapa katedral bado anajengwa 67.
Ehe.
67 baadaye sasa nilipofika hapa, Askofu Pesce, askofu wa kwanza, anasema Mama Basiliana ambaye alikuwa mkuu hapa, umeniletea mtoto.
Mm. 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 Mm.
So nilikuwa miaka 22. Amesema atakuwa tu, atakuwa tu.
Eh. Eh.
Basi nikafurahi utume wangu.
Mm.
Mimi nimeomba kwa mama mkuu, nikija Tanzania nisikae mjini, nikae porini kusudi nione matatizo ya shida za watu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa yeye ameniambia kwa sasa kaa hapa shuleni, shule ya maybe school hapa, ukajifunze lugha pole pole, alafu baadaye utahamishwa kwenda vijijini ambao wewe unapenda.
Eh. Ehe. Mm. Ndiyo.
Kumbe nimeniacha paka hapa nijifunze lugha, nimekaa miaka 22 kusaidia chekechea, kusaidia shule ya ushonaji ya Hongra.
Eh, ehe. Ndiyo. Mm. Mm.
Basi nikaendelea hapa.
Na mlikuja wangapi Tanzania?
Tulikuwa kama watatu.
Mm.
Mmoja tulikuwa ametangulia kidogo kama miezi michache kwanza, alafu tumekuja na mwingine Sister Clara pia ambaye yuko Italia sasa, mzee anashinda hata hewa yake, yani afya yake sio nzuri sana.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Huyu aliyefika pamoja na mimi ameingia hapa, alikuwa anafanya kazi ya misionari hospitali Mirembe nini kwa gereza huko nini na nini.
Mm. Mm.
Baadaye akasikia wito wa kuingia sister wa klausura, Sister Alida alikuwa basi akafa pale pale kwa kutoa maisha yake kwa ajili ya mapadri, ndiye lengo lake.
Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini mimi nikaendelea hapa kwa huruma ya Mungu nimefika mpaka saizi.
Mm. Hongera sana.
Nasema Mungu asante, Mama Vincenza asante, umenisaidia kutoa huruma kwa watoto wengi kusudi awe familia bora ya kesho.
Eh. Mhm. Mm.
Ndio lengo langu, watoto wetu awe familia bora ya kesho, alafu baadaye tupate kanisa nzuri, tupate taifa nzuri.
Ndiyo. Mm. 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 Nzuri. Na ulipofika hapa Tanzania, utume wako uliendelea kufanya kwa watoto shuleni peke yake au kuna wakati ulikuwa unabadilisha kwenda parokiani au kufanya kwa hospitali au kuenda kuwahudumia wagonjwa na vitu kama hivyo?
Ndio lengo. Ndio.
Sisi masista wa Misericordia tufanye kazi moja.
Ndio.
Kawaida tunajituma huko na huko pale tunapoona shida.
Ndio.
Sio lazima fanya hivi fanya hivi. Sisi tuna moyo ya kujituma kawaida.
Ya kutoa. Ndio.
Tunasema hapa kuna shida, kwa hivyo nimepangiwa shuleni, sawa. Nilikuwa nafundisha dini, nafundisha ushonaji, kwanza nimefundisha chekechea.
Ndio.
Kwanza chekechea. Wakati nilifundisha chekechea pia nilikuwa na utume wa kanisa hapa. Alipomaliza kujenga kanisa nilikuwa kama sakristi, kwa hivyo nafundisha watoto wadogo alafu nakimbia kanisani kuangalia shida za kanisani.
Ndio. Ndio.
Wakati ya shida tena tunaenda hospitali kuangalia wagonjwa. Kama anahitaji ubatizo watoto ni tuna siku nyingine tena tunaenda hata gerezani.
Ndio.
Gerezani nani marehemu Lauriani alikuwa mkubwa wa gereza, anatuita nenda kusaidia gerezani wakina mama ushonaji, tunaenda na watoto. Pia hapa shule shule mbalimbali, kuna shule pia ya watoto watu wazima kumfundisha ushonaji, kufundisha kuandika na kuandika.
Ndio.
Basi tulikuwa tunashika kazi zote mbalimbali. Pale ambapo kuna shida tunaenda.
Katika utume wako huo wa miaka hii ya 60 hapa Tanzania, nini ambacho kinakufurahisha sana katika utume wako?
Mimi naona utume zote ya yani mambo ya kujituma ni furaha sana. Mambo ya kujitesa kwa ajili ya watu ni furaha sana.
Ndio.
Mambo ya kutoogopa kujiumiza, kwa sababu huruma ya Mungu haina mipaka.
Ndio.
Lazima tujitume mpaka mwisho, mpaka tujiumiza. Mpaka sasa mimi nasema mpaka wananiacha nguvu nifanye kazi hata usiku na mchana. Kwa kazi kidogo ni kazi ya ushonaji, kwa sababu kazi yangu sasa siwezi kufanya mambo mazito.
Ndio.
Ushonaji kwa kufurahisha masista wangu, kwa kufurahisha watu, na kazi yangu kusali kwa ajili yao. Sasa moyo wangu iko hapa shuleni kila mara, kwa sababu nimetoa maisha yangu hapa shuleni.
Ndio.
Kila mara nasema watoto wanaendelea vizuri, anapata malezi mazuri, tutapata familia nzuri kesho. Kila mara kazi yangu ni kusali kwa ajili yao, kwa ajili ya walimu wangu, walimu ambao wanafundisha, na kazi yangu ni kujitoa kwa ajili watoto, tupate watoto wazuri, familia nzuri na taifa, kanisa nzuri, alafu taifa nzuri.
Ndio. Haya, mtazamaji, tukiwa tunaendelea na mahojiano haya maalum kabisa na sista wetu mpendwa kabisa, anatuambia furaha yake kuwa katika shirika hili ni kuwahudumia watu. Yaani anapenda sana kuwahudumia watu, akiwa na watu wakifurahi naye moyo wake unafurahi. Basi sista, hebu tuambie, tunaamini kabisa malezi haya ambayo umeyapata katika maisha hakuna kitu ambacho hakikosi kuwa na changamoto. Kuna changamoto yoyote ambayo umewahi kuipitia toka umejiunga na shirika hili au toka umejiunga na utawa ukasema kwamba maisha yangu sasa kuanzia leo mimi ni mchumba wa Kristo? Changamoto hii ikakupata ukasema mimi kuanzia leo natamani kutoka ndani ya shirika.
Changamoto kila mara tunapata, tuko binadamu, na mimi na udhaifu wangu nilikuwa nayo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Niligundua kwamba kwa sababu tabia yangu ni kutaka, nataka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tabia yangu nimeona kwamba pengine nimekwamisha hata wengine kwa sababu ya kudai.
Ndio.
Na hii na kila mara nasema hata sasa mara kwa masista wapya wadogo naona kama nadai mno kusudi awe nini. Hata shuleni nilikuwa nadai sana shuleni watoto wawe watu na msimamo.
Amesimama vizuri.
Basi hii ni changamoto nimeona kwamba kidogo inaniumiza kwa sababu nimeshindwa kujitawala mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Na kweli mbele ya Mungu amenisaidia. Na alafu baadaye basi hata afya yangu ilikuwa mbovu mbovu wakati fulani, kwa sababu nilibidi hata kwenda hospitali Italia kufanya operation nini, hata sasa kuweka nini chuma hapa.
Ndio.
Basi changamoto ipo, lakini hata hii naona sikukata tamaa.
Ndio.
Sikukata tamaa kwa sababu nasema Mungu amenichagua, lazima nifanye, niende mbele hata kama napata changamoto.
Ndio.
Na hii naona mimi nashukuru Mungu kwa yote. Hata changamoto lazima tupate, kwa sababu inatusaidia kuimarika katika maisha yetu.
Kabisa, katika imani kabisa.
Kwenye familia tumeona, kwani wa familia wetu wazazi wetu hajapata changamoto, lakini ameendelea. Lakini kwa mimi hata hiyo picha ya kuangalia pale tunapotoka, Ni nguvu. Nasema wazazi wangu wamehangaika sana kwa ajili yangu, kwa nini mimi sihangaike kwa ajili ya watu? Kwa hivi naona ni baraka kama tumepata familia ambaye kwa pamoja wamenisaidia kufika mpaka sasa.
Ndiyo.
Sasa mimi uchungu yangu ninayopata sasa kuona familia ambaye changamoto anayepata, wanavurugwa na acha watoto peke yao hapa. Baba yuko mahali pengine, nyumba ingine, mama nyumba ingine, watoto akirudi nyumbani wakati ya likizo, aende wapi? Aende wapi? Niende kwa baba alafu niwe na mama ya kambo, niende kwa mama? Hapana. Kwa hivi kazi yangu sasa, changamoto ninayopata mimi, uchungu yangu, mimi nimepata baraka ya kuwa na familia nzuri, baba na mama amenivumilia, amenileta mpaka sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini mimi nisifanye juu chini, nisali kwa ajili ya familia hawa watoto wetu wapate nguvu ya kuvumilia na kusali? Kila mara nasema wewe mtoto, kama nikikutana na watoto wangu, unaye baba na mama pamoja? Ndio, wako pamoja, shukuru Mungu mwanangu.
Ndiyo.
Wewe unayo mtoto na baba na mama? Hapana, baba simuoni, sijui yuko wapi. Sema mwanangu, nakuombea, sali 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 kidogo kusudi mama yako amsamee baba, baba amsamee mama, uishi na kwa upendo. Ndio changamoto ninayopata sasa, uchungu yangu.
Ndiyo.
Kwa hivi kazi yangu ni sasa kutoa sadaka kwa ajili ya familia ya watoto wetu wa kesho.
Oh. Haya, mtazamaji, tukiwa tunaendelea na kuhitimisha kwa mahojiano haya maalum, Sister Pia, hebu tuambie wito wako kwa vijana, kwa jamii. Pengine kuna mtu baada ya kusikia historia yako anatamani pia kujiunga na shirika la masista wowote, aidha ni wa Huruma au ni shirika lingine, anatamani kuwa naye mtawa.
Sisi tuliacha huru hapa shuleni vijana, kila mmoja tunatoa anwani ya shirika mbalimbali.
Ndiyo.
Hakuna mtu aliyevuta, kwa sababu shirika letu ilikuwa shirika la unyofu, hakuna kuvuta kwa nguvu, hapana, huru.
Ndiyo.
Kwa hivi wengi wameingia shirika mbalimbali, ni watoto wangu hata katika shirika mbalimbali na wakuta naona.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wengine wamefunga ndoa vizuri, wengine wamekuwa mama wazuri, lakini mimi ni tunayo aspiranti hapa, ni vijana.
Ndiyo.
Kazi yangu ni kuwalea vizuri, kuwafundisha maisha ya furaha, kujituma kwa furaha, kwa furaha kwa ajili ya kufuata Mama Vincenza.
Ndiyo.
Mama Vincenza naona hana nguvu sana, na mimi nimeona hata kipindi hiki ambayo tunajiandaa, tuliposikia bado kidogo atakuwa mtakatifu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumefurahi sana, tumesali sana. Mama Vincenza nagawa ile picha ya sala hiyo, sali sali kusudi. Nimeona wengine wamepata miujiza bado hatujatangaza. Kwa mfano paroko wetu hapa Gaula alikuwa karibu kufa, nimesema sali, Baba Vincenza lazima akusaidie, lazima. Sikusema atakusaidia, nimesema lazima akusaidie, na kweli nimesema Mama Vincenza tumesema afanye kazi, asipoteze muda. Tunaendelea kusali hiyo picha ya sala ya tunatangaza huko na huko kusudi aendelee kufanya miujiza kama aliyofanya pale Chile, na hapa aendelee kufanya hapa Tanzania pia, yani shirika nzima.
Ndiyo.
Na mimi navuta vijana, msiogope kujituma, kuleta huruma, kwa sababu ukitoa huruma wewe kama bila shaka wote tunahitaji huruma, sio? Nani hapa duniani hahitaji upendo na huruma?
Hakuna, kila mtu.
Na kama unapenda wewe upate huruma, usiogope kupeleka huruma kwa watu, utaona utafurahi.
Ni kweli.
Ukitoa furaha kwa watu, tumaini lete, inaleta tumaini, inaleta furaha hata katika familia, hata katika shida mbalimbali. Huruma ina nguvu sana, ina nguvu sana katika maisha, kwa sababu nasema nimefanya kosa, lakini Mungu nahitaji huruma yako. Kwa hiyo basi wewe kama umesikia umepata huruma ya Mungu, kwa nini usitoe hata kwa watu wengine? Itakuwa rahisi, itakuwa rahisi kwa sababu umepata.
Kabisa.
Kwa hivyo ni mimi nasema kwa vijana ambayo una changamoto sana, vijana wa siku hizi wana changamoto mno, na wahurumia sana, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, matatizo ya familia, matatizo hapa, kwa sababu hata wafanyakazi wengine, hujafunga ndoa mwanangu, unangoja nini? Ndazeeka bure, hujafunga ndoa. Anasema naogopa, naogopa.
Wanaogopa kufunga ndoa. Kwa nini unaishi hivi hivi?
Mm.
Kwa hiyo mimi naombea sana, usiogope kujituma kwa huruma, chagua wito wako, fanya kwa upendo, utaona vijana anayejituma kwa ajili ya kuleta huruma atapata furaha sana, atapata furaha sana.
Mm. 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 Amina. Nikushukuru sana sister. Una jambo lolote la kutuambia tena?
Mimi na lazima nishukuru kwa sababu nyinyi sasa mko hapa.
Ndiyo. Mm.
Mama Bikira Maria anawatuma, Legio Maria anawatuma kufanya mambo makubwa sana katika kanisa.
Ndiyo.
Na mimi nashukuru sana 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 niliposikia nakuja Legio Maria, kumbe Bikira Maria anatuma hapa.
Mm. Eh?
Kufanya nini? Kufanya nini Bikira Maria ametuma hapa? Kusudi atembee pamoja na Mama Vincenza, asindikize Mama Vincenza kwa kila hatua, kwa kila hatua, kusudi tupate Tanzania, shirika nzima, ulimwengu nzima, Mama Vincenza pamoja na Mama Bikira Maria afanye mambo makubwa.
Eh. Eh. Ndiyo. Mm. Mm. Amina.
Mimi naombeni sana, nashukuru sana kwa upendo wenu na kwa uvumilivu wenu.
Mm. Mm. Amina.
Mungu awabariki sana. Nitaombeni, usikate tamaa, changamoto utapata, lakini mimi bibi yenu hapa ambayo sasa nina miaka 60 ya usista, nina miaka 80, nina miaka 85
Mm.
ya maisha yangu.
Mm.
Lakini naona hata tukipata changamoto tusiogope.
Mm. Mm.
Mama Bikira Maria atatusindikiza na Mama Vincenza atasindikizeni sana.
Mm. Amina.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina. Na mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria Tanzania, ndio tumefikia tamati ya mahojiano haya maalum kabisa na Sister Pia Imelda ambaye ni sister wa shirika la Huruma, na hapa tuko makao makuu ya shirika hapa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Asante sana kwa kuendelea kubaki pamoja na sisi, endelea kuipenda kuisikiliza Radio Maria Tanzania. Jina langu ni Tekla Revocatus na nyuma ya kamera ni Geoffrey Ruyunga. Asante.